Ni miaka 20 sasa tangu kuanzishwa kwa maadhimisho ya siku ya maziwa duniani mnamo Juni mwaka 2001. Tanzania ni nchi yenye uwezo wa kuzalisha lita bilioni 3 za maziwa kwa mwaka. Hii inatokana na juhudi zinazofanywa na wafugaji pamoja na viwanda nchini. Kutokana na shirika la afya duniani, mtu anapaswa kunywa angalau lita 200 za maziwa kwa mwaka. Lakini kutokana na tafiti mbalimbali nchini Tanzania ambayo inasema kwamba mtu ana uwezo wa kunywa lita 47 kwa mwaka. Maziwa yana umuhimu sana katika mwili wa binadamu. Dr. Abdul Karim Yahaya anaelezea umuhimu wa maziwa kwa afya.
Kwa majina naitwa Dr. Abdul Karim. Maziwa yana umuhimu mkubwa sana kwenye mwili wa binadamu, mkubwa mno. Na ndiyo maana mama mjamzito anashauriwa kuweza kumnyonyesha mtoto wake miezi 6 bila kuweza kuchanganya na kitu chochote, maziwa tu, kwa sababu tunaamini maziwa yana umuhimu mkubwa sana kwenye mwili wa binadamu. Maziwa yana virutubisho vingi sana mwilini. Yana protini ambalo ni daraja la kwanza kabisa, yana mafuta, yana madini, yana vitamin A, D, E na K. Pia maziwa yana sukari asili pia tunafahamu ya lactose pamoja na majimaji. Tukianza kuzungumzia vitamin A yenyewe ambayo inapatikana kwenye maziwa, ina umuhimu kwenye swala zima la kuweza kuimarisha ngozi, kuweza kuwa nyororo, kuwa ni nyang'avu, pia kuwa na uwezo wa kuweza kuzuia vijidudu visiweze kuingia mwilini na kuweza kukusababishia matatizo, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna baadhi ya magonjwa yanayosababishwa na vijidudu kuweza kupenya kwenye ngozi. Sasa naamini ukitumia maziwa pia ngozi yako inaweza ikawa imara na usiweze kupata madhara hayo kupitia ngozi. Pia vitamin A yenyewe unasaidia kwenye swala zima la kuweza kupatia macho uimara wa kuweza kuona, hususan kwenye sehemu yenye mwanga hafifu sana sana usiku. Kwa hiyo kwa wale ndugu zangu ambao wana matatizo pia ya hilo swala, wakipata maziwa naamini inaweza ikawa ni dawa sahihi kuweza kuwasaidia wao kuweza kuimarisha macho yao. Pia tunafahamu kwamba maziwa yana vitamin D. Vitamin D yenyewe husaidia kuweza swala zima la kuweza kufyonza madini ya calcium. Japokuwa tunaweza kupata madini hayo wakati sana sana wa asubuhi, lakini kutokana na harakati zetu sisi wa Tanzania Mungu alizotuwekea, mtu kuweza kuamka asubuhi kuweza kusubiri jua aweze kupata hayo madini ni ngumu, lakini Mungu hakutuacha nyuma, ametujalia kuweza kutupatia maziwa, akaiwekea vitamin mule ndani ambayo hata basi ukakosa lile jua la asubuhi unaweza ukapata kwenye maziwa. Kwa hiyo ukikosa jua la asubuhi basi unaweza ukapata maziwa ambayo yanaweza kaa na yale vitamin, basi ukapata na kuweza kuimarisha mwili wako vizuri kabisa. Na tunafahamu kabisa madini ya calcium yenyewe yanahusika sana kwenye swala zima la kuweza kujenga uimara wa mifupa, meno. Sana sana nizungumzie kwa wale watoto ambao wanakuwa, kwa sababu tunafahamu kwamba kadri mtoto anavyozidi kuwa anahitaji mifupa yake iweze kuwa imara zaidi. Kwa hiyo utumiaji wa maziwa kwa mtoto ni vizuri zaidi, kwa sababu unamjenga yeye mifupa yake kuweza kuwa imara. Na pia kwa wajawazito pia husaidia zaidi mama kuweza baadaye anaweza akamzaa mtoto yuko bright sana. Pia kwenye swala zima la misuli, maziwa husaidia kwenye kuweza kujenga misuli. Sana sana kwa wale ndugu zangu ambao wanafanya mazoezi, inapendekezwa zaidi kuweza kupata maziwa baada ya mazoezi. Yenyewe inasaidia kuweza kuimarisha misuli. Pia Mungu hakutuacha nyuma, akawasaidia dada zetu wale ambao wanapata maumivu makali sana wakati wa hedhi. Pia wataalamu wanashauri kwamba maziwa huweza kusaidia kuweza kupunguza maumivu makali sana ambayo yanawapata dada zetu wakiwa katika siku zao. Pia kwa wale ndugu zangu ambao wanasumbuliwa na swala zima la kuweza kupata kiungulia, pia maziwa yako vizuri sana kuweza kusaidia kiungulia kuweza kutulia. Pili, maziwa yanasaidia kuweza kuupa mwili nguvu. Pia maziwa husaidia kuweza kujikinga na maradhi mbalimbali. Pia tukiweza kuzungumzia swala zima la umuhimu wa maziwa kwa mama, kwa mtoto. Actually kwa kawaida tu, kwa akili ya kawaida pia inamsaidia kuweza kumweka mama karibu na mtoto. Unaweza ukaangalia we mwenyewe kwenye maisha uliokulia, Kipi ambacho kinamweka zaidi mtoto na mama yake karibu ni ule kumnyonyesha maziwa. Kwa hiyo inatengeneza bond ambayo iko pale. Na ndio maana kuna uwezo kuwa kuna utofauti mkubwa kati ya mtoto aliyolelewa na mama yake na akanyonyeshwa na mama yake na mtoto ambaye amezaliwa tu akawa ananyonyeshwa let's say na mtu mwingine, au akawa anakunywa ile maziwa tu ya kopo basi bila kumweza kumuona mama yake. Pia kunaweza kuwa kuna tofauti pale hata katika ukuaji.
Achilia mbali uzalishaji wa maziwa kwa wingi nchini Tanzania, watu wengi hutumia maziwa yasiyo halisi yajulikanayo kama maziwa ya unga, ambayo asilimia kubwa huzalishwa kutoka nje ya nchi. Uzalishaji na uuzaji wa maziwa unachangia pato la taifa kwa asilimia 1.2, hali ambayo inapelekea kuongezeka na kukua kwa uchumi. Endapo watu wengi watazidi kutumia maziwa na uzalishaji wake, basi pato la taifa litaongezeka mnamo mwaka 2025. Kulingana na kamati ya waganga wa tiba, wanasema kuwa utumiaji wa maziwa kwa wingi unaweza kuchangia ugonjwa wa kisukari na shida ya moyo pamoja na saratani. Lakini mnamo mwaka 2015, jarida la kliniki la lishe la Amerika lilichapisha uchambuzi ulioangazia ubaya wa utumiaji wa maziwa kwa wingi, ambapo anasema utumiaji mkubwa wa maziwa ni hatari kwa afya, kwani wanasayansi wanashauri mtumiaji asitumie zaidi ya glasi 3 kwa siku, kwani kupunguza calcium kwenye mifupa na kusababisha kutokewa na chunusi inayochanganyikana na saratani ya prostate.
Unywaji wa maziwa sidhani kama unaweza ukawa una athari kiasi ambacho mpaka mtu akawa ana shauku jinsi ya kuweza kutumia. Labda madhara ya utumiaji wa maziwa yanapatikana endapo tu kwamba yule mwandaaji hayaandai maziwa vizuri. Inapelekea sasa yeye kuweza kunywa yale maziwa yakiwa yamecontain bacteria na baadaye inaweza ikampelekea kuweza kupata baadhi ya magonjwa. Kwa mfano anaweza akawa anaharisha sana. Hii sio kwa watu watoto tu, pia hata kwa watu wazima. Tunafahamu watoto wadogo immunity zao zinakuwa bado ziko chini sana. Sasa unapomnywesha maziwa mtoto ambaye maziwa hayajaandaliwa vizuri, atakuwa anapata tatizo sana la kuharisha. And this is the one of the disadvantage kwa maziwa yale kuchemsha kwa watoto, unakuwa unaharisha sana kwa muda mrefu. Lakini mimi naamini kama mtu ataandaa maziwa yake vizuri, akayachemsha vizuri, akayahifadhi katika sehemu ambayo ni sahihi, sehemu iliyo salama, haiwezi kuwa na madhara kwa namna moja au nyingine. Tukijaribu kuzungumzia labda kwa WHO wao walivyoweza kuweka range labda kwa kila siku mtu aweze kutumia glasi 3, ambao ukipiga hesabu kwa mwaka ni almost lita 200. Hii haikuwa na maana kwamba hata mtu akizidisha basi atapata madhara. Hapana, wameweka vile ili basi kila mtu awe na uwezo at least wa kufikia kiasi kile na kuendelea. Kwa maana hiyo sasa hata ukinywa glasi 4 mi naamini hamna madhara, kwa sababu tunaamini maziwa yao yame contain virutubisho vingi sana ambavyo vinausaidia mwili kuweza kuupa nguvu na vitu vingine vingine. Labda tukiweza kuzungumzia kwenye swala tu la kwamba tunafahamu kwamba maziwa yenyewe yame contain kitu kimoja tulisema inaitwa lactose, ambayo yenyewe ni glucose compound. Sasa at the end of the day tunafahamu mwili kama mwili wenyewe unajitengenezea glucose wenyewe kama wenyewe. Sasa na unapokunywa maziwa labda una yale maziwa tunajua kwamba yame contain glucose compound, so mwisho siku labda utasababisha sasa labda insulin yenyewe iweze kushindwa kufanya kazi vizuri. At the end of the day mtu anaenda akaenda na kisukari, lakini ambayo inakuwaga ni rare sana. Pia labda kwenye swala zima la kuweza kuongeza uzito, tunafahamu kwamba maziwa ya yenyewe yana fat ambayo ni asili. Sasa mwili unapokuwa unapata mafuta mengi mengi kuzidi kiasi, mwisho siku sasa yale mafuta yana deposit, mwisho siku mtu anakuwa uzito unaongezeka. Uzito ukiongezeka, mwisho siku anaanza kupata matatizo mengine mengine kama pressure kwa juu, matatizo ya moyo na vitu kama hivyo. Labda swala lingine tu kwamba tunafahamu kwamba chunusi pia ni mafuta ambayo yanakuwa ni mafuta. Sasa labda mtu sijajua huyo mtu anakunywa maziwa kiasi gani, sijui atakuwa anakunywa lita 100 ngapi kwa siku mpaka ifikie hatua sasa yale mafuta ishindwe kuweza kubi regulated mwilini mpaka ifikie hatua ya kuweza kujideposit nje, baadaye aanze kusababisha hizo chunusi kutoka. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba mwandaaji wa maziwa ayaandae maziwa yake vizuri. Athari za maziwa zinapatikana endapo mwandaaji hayaandai maziwa yale ambayo anaitumia vizuri. Naamini mtu akiandaa maziwa yakawa mazuri, It's difficult kuweza kupata athari hizo ambazo tunazitegemea.